Hatujaona kijana mwenye mkuki anaenda kumchomachoma mtu, eh? Na tena cha ajabu na uongo ambao unasikitisha, eti waliochomwachomwa mikuki wako 260 katika taarifa yao ya watu 500. Wao wanadai waliouliwa Tanzania nzima ni watu 500, sijui kitu kama, sijui kama napatia tu ni 500 au 5,000, eh? Ni kama 500.
Wanasema 518.
Hebu angalieni Watanzania uongo, watu 518 ambao ndio wameuliwa. Katika 500 wanatuambia kwamba 260 wamechomwa chomwa na vitu vya ncha kali. Kwa hiyo hapo moja kwa moja wanabaki 230. Katika 230 tunaambia kuna wengine wamekufa kutokana na umri. Alitumia neno la kizungu Chande kwa kuwaona kwamba Matanzania ni mabumunda, ni majamii ya Baba Levo, majamii ya Babu Tale, jamii ya Asha Baraka, wakaona watumie neno la Kiingereza, normal death. Umeona, kuwachanganya Watanzania waone kama vile hawa normal death, hawa normal death hawa ni kina nani hawa? Eh? Ni kina nani? Umeona walivyokuwa wanawaragai Watanzania. Sasa tujiulize sisi Watanzania, katika waliokufa na vifo vya kawaida na hao waliochomwachomwa mikuki, sasa tukiweka hesabu tujiulize, ni wangapi, ni watu wangapi ambao wameuliwa kwa risasi? Wangapi waliuliwa kwa risasi? Kwa sababu sisi Watanzania tuliokuwa tunashuhudia haya mambo, asilimia 99 watu wameuliwa kwa risasi, lakini leo tume hii ya uongo inakuja kutuambia asilimia kubwa wameuliwa kwa vitu vya ncha kali. Hebu sikiliza Watanzania, wameuliwa kwa vifaa vya ncha kali.
Que j'ai appelé ma biche Party Time. J'ai tout dévalisé.
Wakati tumeona watu wakipigwa risasi, alafu kiongozi mkubwa ambaye ulikuwa jaji na yule mwenzake janga la dunia. Utekaji ni janga la dunia. Nendeni hata BBC, sikilizeni BBC. BBC si inaelezea mambo ya dunia. Hivi kwenye BBC mnasikilizaga hata kwamba Sweden watekwa watatu, sijui Germany watekwa wanne? Mlishawahi kuona kwenye BBC anapotuambia Chande kwamba utekaji ni janga la dunia, kwamba hata Ulaya watu wanatekana tekana? Wewe kiongozi kabisa ambaye ulikuwa jaji mkuu unawadanganya Watanzania kwa sababu Watanzania hawana elimu ya kusafiri. Wako Watanzania saizi wanakaa Ulaya. Haya ndio mambo tunaoambiana kwamba mafuta yanauzwa euro 6,000 kwa lita, si ndio mambo haya ya kudanganyana haya, eh? Jaji mkuu, je, tukimhoji jaji mkuu amewafunga wangapi kwa uongo wake? Amewaweka jela watu wangapi kufuatana na uongo wake wa Tanzania? Amewaweka jela watu wangapi? Hii iko haja huu utawala ukitoka, tuwafuatilie wote waliofungwa na Chande, tuwafuatilie wote waliofungwa na yule mwenzake, waliohukumiwa na wale, kwa sababu inaonekana ni waongo, inaonekana wanakula rushwa. Ina maana wamefunga watu kwa ujinga, wamewafunga watu kwa ujinga, alafu Watanzania wanatoka. Msigwa unamposti Chande, wewe Msigwa unamposti Chande akiongea utumbo. Ina maana hii ni kampeni ya CCM ya imeenda kuposti posti ya Chande akisema kwamba kutekwa ni janga la dunia, ni kwamba hata Ulaya wanateka tu ovyo ovyo, na Watanzania wameridhika, na kuna baadhi ya vijana kabisa unawaangalia kwenye profile ni vijana wenye afya zao wanasapoti. Tuachieni Tanzania yetu, acheni majungu. Tuache majungu vipi? Kwa nini tusiwakosoe hawa watu? Nchi inaangamia, nchi inaangamia. Kwa nini tusiirekebishe? Nchi inaangamia. Ukimsikiliza hata Warioba anasema nchi inaangamia, maadili yote ya nyuma wameshasahau. Sasa hivi silaha Ambao wameuliwa kwa risasi. Wangapi waliuliwa kwa risasi? Kwa sababu sisi Watanzania tuliokuwa tunashuhudia haya mambo, 99% watu wameuliwa kwa risasi. Lakini leo tume hii ya uongo inakuja kutuambia asilimia kubwa wameuliwa kwa vitu vya ncha kali. Hebu sikiliza Watanzania, wameuliwa kwa vifaa vya ncha kali. Wakati tumeona watu wakipigwa risasi, alafu kiongozi mkubwa ambaye ulikuwa jaji na yule mwenzake Tekwe, lakini mmekwenda kuwaua wote, alafu mnadai mmeua 500. Mmekwenda kuwaua wote, alafu mnasema 500 bila aibu. Sasa mimi ninasisitiza kitu kimoja, na jana nilikiongea, nadhani tu ulinisikia. Kuna kitu kinaitwa uzazi na vifo. Hii ni kitu ambayo na sisi tutaifanya endapo hao watatoka madarakani. Msikilize kabisa na nyie Msigwa, nyie na wenzako wapambe wenu wote na Chande, mtusikilize. Nyie si mnadai wamekufa 500? Si kuna uzazi na vifo? Na nyie wazazi mliofiwa na ndugu wote, mliofiwa na ndugu kwenye Moshi na tisa, tunzeni vyeti vya watoto wenu vya kuzaliwa. Kijana yoyote aliyezaliwa kwenye dispensary yenye jina, maana ndio utaratibu wa nchi ndio uko hivyo. Dispensary yoyote yenye jina, au ukute kama kwetu huko Koromije dispensary, ujue kabisa wewe baba tutakupata. Lakini ukizalishwa na wale wazee wale wa vijijini kwenye majani majani, wewe haumo kwenye orodha. Uzaliwe kwenye dispensary, zahanati, hospitali, tutawapata wote majina yenu. Kwa hiyo ikitoka hii madarakani, tutawapata orodha wote waliokufa. Kwa nini saizi hawajitokezi? Hawajitokezi kwa sababu serikali ni ya kuua. Serikali imepanga kuua watu, ndio maana watu hawajitokezi. Hata kwenye hiyo tume wamejitokeza wachache, tena waliojitokeza ni wale wenye njaa, wenye ziki, kwa sababu wanaona akienda atapata japo 3,000. Na wengine wamekamatwa, kuna wengine wameuliwa katika waliojitokeza. Tunazo taarifa. Sasa nyie ambao mmeogopa, kaeni hivyo hivyo. Utawala ukitoka, tutaanza hili zoezi upya na tutawapata waliokufa wote na idadi yote kamili ya waliokufa tutaiona. Kwa hiyo Watanzania, yani msiwe na hofu, hiyo 500 yao itakuja kuumbuka. Ndio maana wamewakabidhi wazee, wamewakabidhi wazee kwa sababu wanajua hivi 2030 vitakuwa vimekufa. Kwa hiyo wanajua kabisa hivi vitakuwa vimeshakufa wote, ambao wako kwenye tume wote watakuwa labda wameshakufa kwa sababu wanaishi kwa bona, wanasema nini, sema nini kibibilia na Qurani, wale ni marehemu. Uongo ambaye anasoma
Tous les amis avec qui j'ai grandi dans le groupe 113, que ce soit même dans la mafia Quinfri, on allait se couper les cheveux au
Tekwe, lakini mmekwenda kuwaua wote, alafu mnadai mmeua 500. Mmekwenda kuwaua wote, alafu mnasema 500 bila aibu. Sasa mimi ninasisitiza kitu kimoja, na jana nilikiongea, nadhani tu ulinisikia. Kuna kitu kinaitwa uzazi na vifo. Hii ni kitu ambayo na sisi tutaifanya endapo hao watatoka madarakani. Msikilize kabisa na nyie Msigwa, nyie na wenzako wapambe wenu wote na Chande, mtusikilize. Nyie si mnadai wamekufa 500? Si kuna uzazi na vifo? Na nyie wazazi mliofiwa na ndugu wote, mliofiwa na ndugu kwenye Moshi na tisa, tunzeni vyeti vya watoto wenu vya kuzaliwa. Kijana yoyote aliyezaliwa kwenye dispensary yenye jina, maana ndio utaratibu wa nchi ndio uko hivyo. Dispensary yoyote yenye jina, au ukute kama kwetu huko Koromije dispensary, ujue kabisa wewe baba tutakupata. Lakini ukizalishwa na wale wazee wale wa vijijini kwenye majani majani, wewe haumo kwenye orodha.
Uzaliwe kwenye dispensary, zahanati, hospitali, tutawapata wote majina yenu. Kwa hiyo ikitoka hii madarakani, tutawapata orodha wote waliokufa. Kwa nini saizi hawajitokezi? Hawajitokezi kwa sababu serikali ni ya kuua. Serikali imepanga kuua watu, ndio maana watu wajitokezi. Hata kwenye hiyo tume wamejitokeza wachache, tena waliojitokeza ni wale wenye njaa, wenye ziki, kwa sababu wanaona akienda atapata japo 3,000, na wengine wamekamatwa, kuna wengine wameuliwa katika waliojitokeza. Tunazo taarifa. Sasa nyie ambao mmeogopa, kaeni hivyo hivyo. Utawala ukitoka, tutaanza hili zoezi upya na tutawapata waliokufa wote na idadi yote kamili ya waliokufa tutaiona. Kwa hiyo Watanzania, yani msiwe na hofu, hiyo 500 yao itakuja kuumbuka. Ndio maana wamewakabidhi wazee, wamewakabidhi wazee kwa sababu wanajua hivi 2030 vitakuwa vimekufa. Kwa hiyo wanajua kabisa hivi vitakuwa vimeshakufa wote, ambao wako kwenye tume wote watakuwa labda wameshakufa kwa sababu wanaishi kwa bona, wanasema nini sema nini Kibibilia na Qurani, wale ni marehemu. Uongo ambaye anasoma najua
Tuko live katika mtandao wa YouTube, tuko live pia katika mtandao wa leo. At least nataka tusikie.
Islam juzi huko wanamuona. Kwa hiyo basi mimi nisiongee sana, tujitahidi tu tuipambe hiyo dokumentari yetu, kila mtu awe anairusha, alafu na nyie twa sasa watu wa mataifa jitahidi sana kuzifikisha hizo habari, alafu msiache kuipeleka kwenye Commonwealth. Wale jamaa walikuwa wanatusupport sana kipindi cha maandamano ya nini, tuipeleke na kule Commonwealth. Nadhani website yao mnaifahamu ile, lazima muwatumie kule, alafu na SADC kule lazima muitafute website ya SADC muipeleke kule SADC, ipelekwe kule isiachwe. Alafu na yule spika wa bunge la Ulaya yule huko upande wetu yule ambaye anamjua akaunti yake, mfuadieni yule mama anatusikiliza sana, mfuadie yule. Mnakumbuka alipotusapoti bungeni yule mama yule siano, kama mtaliano taliano, pelekeni kule. Nyie ambao ni wataalamu, pelekeni hiyo nani documentary kule, msiache, msiache. Mimi najua kuna mabadiliko yanakuja, tujipeni moyo, tunashinda hii mechi. Hii mechi tunashinda hii, mpaka dakika hii Chande tumeshampiga 5-0. Hii Chande tumeshampiga, hana chake. Kwa hiyo asante sana twa, baadaye nitaishusha hii akaunti yangu, nitakuja na ile ya Mo 29, kwa sababu hii naona wananichezea chezea kila dakika. Kwa hiyo.
Lakini leo hawako hapa na.
Nisikiliza,
Send money with confidence worldwide using Apple Pay and Google Pay. Get the Remitly app.
Spa Rennes Ecopack. Testé et approuvé par les petites mains. Les sportifs du dimanche.
wengi mko Facebook, mnanisikiliza Instagram, mnanisikiliza TikTok. Niwaambie ukweli, inawezekana. Hii nchi haina silaha za kutosha za kutuangamiza kutokuikomboa nchi. Hii nchi haina askari wa kutosha wa kutusababisha kutuzuia tusiikomboe nchi. Hii nchi haina polisi wanaozidi 50,000. Hii nchi haina jeshi linazo personnel, wale active personnel wa jeshi la wananchi wanaozidi 29,000. Hii nchi haina magereza, askari magereza wanaozidi 15,000. Hii nchi haina usalama wa taifa wanaozidi 5,000. Hii nchi hii haina hivyo vyombo vya usalama wanaozidi 100,000. Haina. Tukikamata majiji Kilimanjaro, ingawa Kilimanjaro mlituangusha mwaka jana. Tukikamata hatuhitaji kutoka watu 50,000 50,000 kwenye kila jiji. Hawa watu hawatuwezi. This is our country. Hii ni nchi yetu. Vitovu vyetu vimezikwa hapa. Samia kitovu chake kimezikwa Kizimkazi. Huyu mama, huyu mwanamke, hili jini nyonya damu haliwezi kukaa kuendelea kutuua tukaangalia. Umesomesha kijana, kuna yule mama yule amesomesha vijana wake wawili, wote wamekuwa madaktari, walikuwa kwenye interim, wanafanya interim ili wamalize ile mwaka mmoja interim, then waende kuwa madaktari kamili. Mmoja anatoka hospitali, alikuwa anafanya field, anarudi nyumbani, anapigwa risasi getini. Unaambiwa hizo ni picha za Gaza. Mwenzake anakuja kumfungulia geti, anapigwa risasi na yeye. Mama yule mama anapoteza watoto wawili aliowasomesha kwa shida kuwa madaktari, kwa shida kuwa madaktari. Hiyo ni scenario moja. Huyu mama wa Arusha alikuwa anauza sijui ni genge sijui, anakimbia, anaona vurugu, anakimbia, anaona risasi zinapigwa. Mama mjamzito anapigwa risasi ya mgongo, anaanguka. Sauti inasikika kutoka kwa mtoto, sauti inasikika kutoka kwa mtoto, anamwambia mama inuka, mama inuka, mama inuka. Hebu ashumu ni mama yako, anamwambia inuka. Polisi kavaa sare tunainunua kwa kodi zetu, kashika mtoto wa bunduki ulionunuliwa kwa kodi zetu, kapyatua risasi iliyonunuliwa kwa kodi zetu.
Michael, ngoja awapeleke kwa bibi. Eh.
Mama yako ameanguka chini, unamwambia mama inuka. Mama hapumui tena, mama hawezi kusimama tena. Tumelala, nchi yetu inakorogwa, tunachukulia masiara, tunafanya upumbavu, tunaacha genge la watu wachache wanatufanya sisi kama majinga matahira, wanatutawala kwa upanga shingoni, kwamba tumeogopa huo upanga, kwamba tunaishi maisha haya, tutaishi maisha haya mpaka lini? Mnasema oh, kwa sababu nyinyi mko nje diaspora, hamjui ya huku. Ni ujinga na upumbavu, ni ujinga na upumbavu. Tutaishi haya maisha mpaka lini? Unazaa mtoto kesho, kesho kutwa anakuja kushikiwa upanga na mtoto wa Mwigulu shingoni. Kesho utazaa mtoto mwingine anashikiwa upanga na mtoto mjukuu wa Kikwete, anaambiwa mimi ndo nitakutawala. Tunalala, tunastarehe, unaenda baa unagonga cheers. Diamond kaitisha mziki sijui kaitisha sijui nini, unaenda kusherehekea, unaenda kuimba. Alikiba sijui kaitisha sijui nini, unaenda mnagonga cheers. Umesahau hiyo nchi imemwaga damu, umesahau ardhi imekunywa damu ya
Kama kuna mtu anataka kuongeza neno kidogo, tunaweza tukapause clip alafu mtu akazungumza then tukarudi. Sijui unaonaje eti Afsa?
Ndiyo kaka, kama kuna mtu anataka kupiga nondo anaweza akatuma request akapanda juu, na huyo ameingia sasa hivi anaweza akawasha mic yake akasema jambo lolote.
Itakuwa vyema basi, ngoja mimi ni mute.
Okay. Baby karibu, sijui baby nani. Mfede karibu, washa mic yako.
Hayawani tu huyo.
Hakuwa tayari, sijui shida ni nini.
Ni vizuri anapopanda mtu jaribu kujaribu kumwambia ajaribu kuongea, inakuwa vizuri zaidi kuliko ni kuacha hivi.
Sawa.
Maradufu. Hivi vikombe tunavyovipitia vya maumivu makali uchungu. Wengine wanaishi huko nchi za nje kwa uchungu, kwa uchungu mno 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 mno. Sasa hivi hata kwamba eti ndoa hazidumu, ndoa haziwezi kudumu, uchumi hakuna, uchumi ndani hakuna. Huyu ndio maana wanaume mingi imekuwa ni senge, kwa sababu hakuna chochote cha maana, hawezi kuhudumia mtu yoyote.
Wanaume hatuna nguvu za kiume. We G7 wewe. Hata sisi ambao sio wasenge, hata sisi ambao sio wasenge, nguvu za kiume tunazitoa wapi? Nchi iko hivi, hatuna nguvu za kiume sisi. Saa hizi tuko bize na nchi, tuko bize kukomboa nchi. Nguvu za kiume zilishaisha, zitakuja baada ya ukombozi. Nchi imeoza, naelewa.
Ukombozi utakapokuja kaka Tito, ndio ukombozi utakapofanya.
Nguvu za kiume saa hizi sisi hatuna.
Ya, ni kweli kabisa, ni kweli. Yaani kwa sasa hivi mazingira tulionayo sasa hivi, nguvu za kiume sioni kama tunazo hasa.
Lakini shida yote hii CCM mtandao imetuletea madhara makubwa, imetuletea uuaji wa kutosha, kisa wenyewe wanataka madaraka. Sasa oya oya, msikie CCM mtandao, msikie na genge lenu. Oya, tunakuja, hatutaacha kitu sasa, hatutaacha kitu. Sabasaba tunakuja, hatuji kizembe. Mkikoki na sisi tunakoki, hatutakuja kizembe.
Waambie kabisa sisi hatuna shughuli na nani, hatuna shughuli na hizo beria zenu. Sisi tunaanzia mtaani. Beria zenu hizo wekeni sana barabarani, hatuna shughuli nazo.
Hatuna shughuli na beria zenu, yaani hatuna shughuli.
Saba saba maandamano, saba saba maandamano, saba saba maandamano makubwa ya kitaifa.
Oya oya, hatuji kizembe, hatutakuja kizembe,
Lazima taifa tulikomboe hili.
hatutakuja kizembe, hatutakuja kizembe aise, hatutakuja aise aise kizembe aise.
Maandamano makubwa ya kitaifa saba saba.
Ah, nimeona nani moja
Sasa hivi hatuji kinyonge.
Tunakoki na sisi tunakoki.
imenifurahisha sana. Hivi yule msenge nchi imeoza alikuwa wapi yule msenge yule wamemzuia kwenda kuhutubia, alikuwa kwenye jukwaa la msanii ni Sugu yule Chalamila analeta siasa kila sehemu eh?
Si Sugu alikuwa Sugu moja walimpa tuzo Profesa J, eti alienda pale aweke makende yake aanze nyoko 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 nyoko, peleka huko uchafu
Nimecheka. Hatupo kwenye siasa. Yeye anafikiri kila sehemu ni siasa, ni ya kwenda kutimba kaongea ujinga.
kuletea sisi
Alitaka aende, unasikia? Unajua lengo la Chalamila, alitaka apande jukwaani, akishashika maiki tu aanze sifa zake. Jamani, mnaona hii nani hili tamasha hili limependeza na limejaa kwa sababu ya mama. Hili tamasha ni la mama. Tena tamasha la mama. Sugu akaona wewe usilitania hapo. Tupa mbali, sukuma, akaambia rudi huko, peleka ucha wako huko.
Hamna kuongea, hamna kuongea.
Na Sugu amekuja hivyo.
Nimefurahishwa sana na ile kitu.
Sugu wana akili kubwa kwa sababu waendelee kutuletea matamasha. Sisi majenzi tunaenda kwenye matamasha yanayokuwa na akili, tunaenda kupiga vibe huko, tunacheza vizuri, tulifresh. Wametuletea ili hawapiku wale misenge isiyokuwa na maana ile kwamba sukari, sisi unatuletea sukari, mapenzi. Kuna muda wa mapenzi sasa hivi kama leo eti Wema ana msiba wa mbwa kweli, wanazoofisha vichwa vilivyo hata wanatuletea msiba sisi wa mbwa.
Alafu nitaka kuongea hivi wasanii, alafu nyinyi Gen Z acheni mambo ya kisenge. Wao wasanii ni wa kuwakataa kama tulivyowakataa mwanzo. Hawawezi kwenda kwenye misiba ya mbwa alafu sisi tunalia na ndugu zetu. Wasenge nini? Wana kichaa.
Oya, wanatuletea sisi msiba sisi wa mbwa,
Yule mbwa ana faida gani katika taifa? Eti tuwaulize, huyo mbwa ana faida gani katika taifa? Aliwe kamata mwizi mmoja, atuambie kwamba nilikamata labda mwizi mmoja nimemweka ndani. Pumbavu kabisa nyinyi, wajinga, takataka nyinyi.
wanatuletea mbwa. Au sasa unasikia kaka Tito, hao wote waliosema kwamba misiba ya mbwa sijui waliotenda, unasikia Au tutaanza nao, yani wote tutaanza nao wenye misiba ya mbwa hao.
Siri ni namba 77, tunatoka. Siri ni namba.
Wakiweka beria tunamalizana na misiba yao ya mbwa yote. Yani hatutawa
Nchi imeoza, sisi mbwa zetu zikifa tunatupa jalalani, watu wanaenda kulia msiba wa mbwa wakati hivi.
yani wewe unayejua kama shoga linaishi wapi?
Sisi maskini mbwa akifa tunatupa jalalani, tunatupa huko, tunamvutia jalalani.
Eh?
Nyinyi mnaweka msiba
Unasikia kaka Tito? Yaani au maandamano watakaokuja kwamba ukijulikana wewe ni lisenge, lisagaji, sijui lisanii, chokola, yani tunapita nao yote ili yajifunze kwamba sisi Gen Z hatutaki ujinga. Misiba ya mbwa tunapita nayo, misenge misenge yote tunapita nayo, machawa yote tunapita nayo, wasagaji yote tunapita nayo, ili wajue kwamba sisi hatuna mchezo, hatuna mchezo.
na tutapita naye. Alafu tuwe serious. Gen Z, nimeona G7 ameongelea kitu. Ukiona mwenzio anatekwa, namba yetu ile ya Gen Z ipo, piga. Sio kwamba tunawapeleka polisi, sisi ni kupita nao, watakuwa wanaokota barabarani kwamba tulimtuma fulani akatekwa na ametekwa ameuawa, wataisha. Safari hii sisi hatuna utani na mtu, tutapita nao wanaotuteka, sababu si ndio wamewateka wao.
Wataisha. Sasa hivi tutapita nao. Ni wenyewe walishamwaga ugali, sisi wajani tusimwage mboga, jino kwa jino, panga kwa panga.
Wasitegemee. Yaani usione mwenzio anafanyiwa kitu fulani, wewe piga namba chap. Wazee wa kazi watafika pale, wakishafika wataondoka nao watekaji, alafu tutawapeleka tunakojua, tukawaonyeshe kwamba tunachokifanya na sisi tutawaonyesha.
Tuwe na yani yule aliyeweka hao na hao na uzuri majenzi wanajulikana kazi zao. Hata Bibi Msumi alisema sijui akina nani, ataje tu moja kwa moja Gen Z, anaogopa hata kuwataja tu, anajua mziki wake sio wa kitoto. Anajua mziki wa Gen Z sio wa kitoto.
Unafikiri alijui jina? Mnafikiri nyie mnahisi
Kwa sasa hao waliotangaza misiba ya mbwa, ya nyani, ya kenge, ya mbuzi, ya ng'ombe, yote tutapita nao.
mnahisi ni kweli jina Gen Z alijui? Alafu mmemloga bibi wa watu, anakohoa, ana ukimwi, mbona anakohoa mno?
Analijua, ana ukimwi wa damu za watu. Tutapita na misiba yote ya mbwa, ya kenge, ya mbuzi, ya kondoo, tutapita nao. Weni tutapita nao misiba yote. Mwingine ilipokuja tume akaja kutuambia
Ameishiwa kizazi. Nataka kumjua mwenye mbwa alizaa mbwa, ana watoto, alizaa mbwa. Tuwe tunajua mambo mengine, kwa sababu unapoweka msiba wa mbwa maanake ni mtoto. Sasa je, tujue labda alizaa mbwa au ndio mume wake alikuwa na sex na mbwa.
inawezekana,
Tunaweza tukasema alikuwa na sex na mbwa kwa sababu mtoto hana,
inawezekana, tutajuaje? Hayo si
mume hana, inawezekana alikuwa na sex na mbwa.
hayo ni hao ni wasaganaji. Inawezekana.
Kama mbwa alikuwa anapewa la.
Yaani hebu ngojeni kwanza, ngojeni kwanza.
Hosti mashine ya kuchekesha.
Hiyo taarifa sijaipata vizuri. Yaani mnamaanisha kwamba kuna mtu alifiwa na mbwa akaenda eh?
Wewe ulikuwa live, wewe ulikuwa live masaa yote.
Wewe uko wapi wewe? Kuna mbwa anaitwa Manunu Tanzania hii, unamjua?
Wema
Unamjua mbwa wa nani?
ajui
Manunu ndo nani tena? Huyo ni binadamu au?
Eh? Manunu unamfahamu wewe?
Manunu binadamu au mtu?
Mbwa, kuna mbwa anaitwa Manunu. Kuna msanii ana mbwa, ngoja tukurahisishie. Kuna msanii ana mbwa amempa jina Manunu.
Eh.
Unamfahamu huyo mbwa? Na mbwa huyo ni maarufu. Unamfahamu Manunu?
Simfahamu bwana, simfahamu. Ngoja niwe mwazi tu, simfahamu.
Ni mbwa wa Miss Tanzania 2006.
Miss Tanzania 2006, si ni yule mgumba yule au?
Tayari umeshajua. Amefiwa na mbwa.
Ah. Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba yule mbwa amefanyiwa sherehe kama binadamu anavyofanyiwa sherehe kuzikwa.
Exactly.
msiba msiba.
Sahihi kabisa. Kuna msiba na wasanii wameenda
Sasa msiba si ni sherehe?
Eh,
eti kwenye msiba wa mbwa, ndio maana tunakwambia tunatakiwa tuwakatae.
Yani bwana, mimi ni kitu ambacho nimegundua, nishagundua kwenye hili taifa Hatuna wasanii wala vioo vya jamii, tuna mazezeta.
mbwa wote.
Mimi naambieni tu kweli, tuna mazezeta ambayo hajielewi, eh? Kwamba nanyewe mnajua mmekaa kabisa mnawaza kwamba eti mna wasanii, mna vioo vya jamii, mna vioo vya jamii au mna choo cha jamii. Kama ni vioo vya kujisaidia
Sijapata
Choo
haja kubwa na ndogo, sawa.
yani hichi meoza tulitakiwa tupate hata kaklipu tuone kwamba yule mgumba analia mbwa chozi linatoka au vipi. Tu tunajua kwamba unatoa chozi kabisa la mbwa. Ndio maana nimewaambia sisi maskini tunafuga mbwa. Mbwa akifikia hatua akifa tunaenda kutupa jalalani. Sasa tunataka tujue mnalia mbwa, mnaenda kumweka hazi, yani kwamba mnaenda kuzika mbwa. Maskini sisi hatujui kuzika mbwa, akifa anatupwa jalalani.
unakuwa chakula cha kunguru.
Sasa wewe G7 uliwahi kusikia wapi maskini anaweka msiba wa mbwa?
Yani nimeshangaa, nimeshangaa.
Sisi tunatupa mbwa, paka amekufa tunatupa, lakini eti kuna msiba wasanii wanahudhuria.
Hatujawahi. Wewe ulikuwa muda mrefu.
Kwa hiyo mnapeleka lambilambi ya mbwa, lambilambi ya mbwa mmepeleka, si ndio? Maanake ina maana mna ah,
Wamepeleka. Wamepeleka lambi lambi, unasikia Tito, lambi lambi hawakutoa pole Moi 29,
ehe,
Lazima
hawakutoa chochote Moi 29. Sisi tuliokufa ndugu zetu hawakufanya chochote.
lala kuficha.
Sasa Sabasaba tunakiwasha kwenye mbwa, mbuzi, kondoo, wote tutaenda nao, hatutaacha wakaokimbia.
Tutapita nao.
Yaani yoyote aliyeshiriki pale tumeshawajua, tunawajua.
Tutapita nao. Kumbe na lambilambi za mbwa zinatolewa. Nilijua tu labda wameweka tu sherehe, kumbe kuna lambilambi ya mbwa pia.
Titolewa kuna lambi lambi Tito.
Yani wasanii wa Bongo ni mazezeta kweli yani.
Hey, Mtume Mungu wangu, aisee, tuna taifa la wajinga je kutokea duniani.
Da, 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 da.
Ndio stori ya pili. Wewe unataka stori ya nini?
Tuna wasanii wajinga hawajai kutokea.
Stori ya pili ni ya mbwa.
Nchi imeoza, una mbwa kwako?
I say.
Nchi imeoza, una mbwa kwako?
Kwamba watu mnategemea mna wasanii Tanzania, mna wasanii vioo vya jamii kabisa.
Muulize labda nchi imeoza au
Oi.
Kitabu cha maombolezo, si anasema hapo kitabu kilikuwepo cha maombolezo pale, nimeona Dully Sykes, sijui
Na,
ndo tunataka tuorodheshe
nani yule, wanakunywa na pombe, wanasherehekea,
na pombe.
Yani wanakunywa na pombe
Yule mbwa sema nimuulize, maana hivi yule mbwa anaweza kanizuia mi getini kuingia?
Kaumbwa kenyewe kakiona hata mtoto mchanga kanakimbilia chooni, chumbani.
Yule mbwa ni mlinzi kweli yule? Yule alikuwa mbwa au ni bwana wake yule?
Kamdori kale kamdori.
wanawake
Sa hebu ngojeni kwanza.
Labda kama ni bwana wake, lakini ukiniambia ni
Naam. Tito alikuwa unaongea?
Afu nchi imeoza. Endelea, ulikuwa unaongea.
Hebu ngojeni kwanza, hebu ngojeni kwanza. Hivi kweli mnataka kuniambia kwamba kuna wasanii kwenye taifa hili Tanzania hii leo kweli kabisa wameenda tu wanaenda msibani kwenye msiba wa kuzika umbwa kweli? Wameenda na wao wanahuzunika, wanaenda kuzulia.
Nchi imeoza. Ukitoka hapa tukimaliza live kesho utakuja na jibu.
wametoa na hela kitabu cha lambilambi.
Tukitoka hapa kwenye live tunakupa homework, utaenda kufuatilia, alafu kesho utakuja kusema.
Yaani tena kitu ambacho naambia kiukweli, nimekaa kwenye live muda mrefu, kwa hiyo sijajua nini ambacho kinaendelea sasa hivi, ila kama kweli wasanii ambao tunawategemea kwamba ndio vioo vya jamii kwenye taifa hili ndio wameenda kufanya upuuzi kwamba
Hatuwategemei, yani tangia Moi 29 hakuna tunachowategemea.
Sawa sawa, haina shida. Kama hao ndo wasanii mimi naongelea kwenye wale Watanganyika wengine ambao hawajielewi, ambao hawajajielewa bado, hawajui maana ya haki yao, hawajui upuuzi wa hao wasanii ambao wanaotegemea, wanaoshabikia, ambao wanawaita kwamba ni vioo vya jamii, vioo vya jamii.
Tegemee sisi hao
Yaani kama hivi ndo vioo vya jamii vimeenda leo kwenye msiba wa umbwa, wanafika kabisa, wanasaini, wanatoa na rambirambi na wanahuzunika, na wao wanajisifia kwamba wamehudhuria kwenye msiba wa umbwa. Kweli tuna wasanii yani ili taifa lina wasanii vichwa maji, yani vichwa vimejaa nani wale wadudu wa chooni wale.
Funza.
Lakini mimi nimefikiri kwa njia tofauti. Unajua nchi moja mimi nilivyoona nikafikiri kwa njia tofauti. Chama cha Mapinduzi kina akili sana. Inawezekana pia wamepenyeza hapo hapo kwenda kuambia wakatendishe msiba wa mbwa.
Kwamba watrendishe naam.
Hawana akili hawa, nawaambia.
Ili hichi kichwa miili yote tufanyaje? Tuanze kusema mbwa.
Hivi wewe nchi moja unaonaje hawa wanachama chao wanaweza wakatoa pesa wakaambia wakawalipa wasanii watakaambia mkahudhuria kwenye msiba wa mbwa.
Yeah. Of course wale wanaweza kufanya hivyo jue. Alafu na mimi nimeona hiyo ni mikakati kama kweli wamefanya hivyo, kwa sababu sijaenda kuangalia bado. Kama kweli wamefanya hivyo, hiyo ni mikakati ya mboga mboga hiyo. Hiyo ni mikakati ya mboga mboga. Wameona wafanye hivyo ili sasa kweli kaumbwa ambako kanaweza kakazikwa hata na mtoto mdogo amechimba shimo amekazika, ndo kakwenda kukutrendisha eti wasanii wanaenda wanafika pale kwenye msiba wengine hivyo, wengine wameposti kwenye posti zao kweli,
Sijui kama wameposti, ila sisi tunaona wako msibani kwenye msiba wa mbwa.
yaani na wao wamekaa kabisa wanahuzunika kwamba wapo msibani wanazika kitu cha maana.
Nchi imeoza. Watu wako msibani unaambia na rambirambi wanatoa, wewe unaongelea nini? Wanatoa na rambirambi. Kesho kama leo kuna msiba wa mbwa, kesho kutakuwa na msiba wa paka. Sasa si ndio vitu vinavyofugwa? Kama paka anafugwa si naye kama msanii akifiwa paka si atasema nimefiwa paka.
Yaani ndo nawaambia hivi sasa hivi hili taifa halina vioo vya jamii, vina choo za jamii.
Alafu sasa pale sebuleni walipokaa pale ukumbi wameweka picha ya mbwa, wameweka picha ya mbwa,
Wameweka picha ya mbwa, watu wakifika wana sign hao.
wameweka picha ya mbwa. Mtu ukiingia marehemu mbwa una wanasaini
Da, kwa hiyo waombolezaji wamehudhuria wengi, ni wengi waombolezaji.
kama 9, 10 pale sebuleni.
Wamehudhuria, wewe unasema ni wengi.
Alafu
Eh?
Ngoja utoke hapo, umekaa sana live, ukikaa sana ukitoka hapa utashtuka kuona kama hii nchi ni ya ajabu. Lakini mimi naona inawezekana ikawa ni propaganda ya mboga mboga hii.
sasa hivi naona Nuruvazi kafungua live. Hiyo propaganda, vichwa vimekatwa juzi, sijui leo wanatuletea.
Ah, sasa ah,
Sasa wenyewe waendelee kucheza na propaganda tunapokuja.
Ah, hiyo ni propaganda nakwambia. Mimi nimefikiri hicho.
okay. Ah, okay, sasa hebu jamani, nimekaa sana Nasema nimekaa sana huku live hata sijara, muda umeenda, natakiwa msosi wenyewe natakiwa niende nitoke ndani niende nikautafute huo msosi ninunue nije kula.
Ni propaganda zao.
Alafu niwakumbusheni tu nilikuwa na kuna katika story ambazo nimetoa kuna story ya pili nimewaambia, kuna story ya pili. Kwa hiyo kesho nitafungua live hiyo story ndo tutaanza na story zetu. Umeona? Tutaanza na story taarifa hizo, alafu ndo tutaanza kupiga nondo.
Na wewe umeanza propaganda, umeanza propaganda za mbwa.
Sikiliza G7, sikiliza, sikiliza. Hapa tunaongea akili na hisi njaa. Alafu muda umeenda. Muda umeenda na unajua ili
Haina shida, wewe shuka kaka.
Saizi tunaelekea kwa Nuruvazi.
Ah, kuna mtu ana comment hapo kwamba songa ugali chapu chapu usiondoke. Jamani, hivi yani
Sasa hivi
Muda huu uelekeo kwa Nuruvazi.
sasa huyo Nimjibu huyu aliyosema kwamba nisonge ugali. Kiukweli sina jiko. Sasa sijajua ugali na usonga vipi. Labda nije ninunue jiko. Sina jiko. Kwa hiyo kama ningekuwa na jiko ningesonga ugali muda huo nikiwa nawapa hizo story. Ila msijali, kesho mkiona nimefungua live tu, watu wote sogeeni, sogeeni kwa speed sana. Hiyo story kesho naanza na story na nondo zinafuata.
Wewe wanu wewe msenge wewe, yaani wewe unatuambia sisi hatuko serious, ila CCM wako serious. Huna akili wewe. Wanakata watu vichwa unasema wako serious.
Nani? Achana naye, achana naye jamani, achana naye.
Ah, nchi imeoza. Shusha, shusha. Shusha live.
Ah, namjibu hiyo jina nini?
Ukatafute ugali usije ukafa na njaa bure.
Cheka nao, cheka nao. Cheka nao, cheka nao, cheka nao. Mimi ni ukisikia Gen Z, mimi ni Gen Z kweli yani. Yaani hata hilo jiko kwanza jiko una majiko yote unajua wewe mimi sina. Kwa hiyo mimi na nani tu hata hivyo of course nimechoka, alafu pia nahisi njaa muda mrefu sana tokea mchana. Hebu naombeni hata kesho ni siku pia, siku haijaisha. Endeni watu tuelekee kwenye uelekeo wa nani wa Nurvazi kule. Nurvazi amefungua live, watu wote tuhamia kule. Endeni mkasikilize Nondo. Alafu mimi kesho mkiona nimefungua live njoeni. Kesho naanza na story kwanza, alafu Nondo baadaye. Kesho story kwanza, Nondo baadaye. Kwa hiyo naomba sasa hivi uelekeo wote tuende kwa Nurvazi.
Haya. Kabambe.
Kila mtu aende Nurvazi.
Ukaenda uende kipindi umejilaza umemaliza kula utakuwa unaona na mambo ya mbwa yanaendeleaje.
Ah, okay sawa, hamna shida, hamna shida. Ngoja kwanza ni nani nikaangalia msosi hapa. Na naongea tumbo linatetemeka hapa. Mchana sijara kabisa. Haya jamani, keshoni na kila mtu kesho, kesho, kesho.
Ndio maana kaka Twa anasema tunavyofanya hapa ni ibada. Sijui watu wanajua ibada mpaka mtu aende kanisani au msikitini. Hii ni ibada.
Ndio hivyo. G7 nimekumbuka. Mimi nikitoka kuna nini kule nitaenda Bigo Live. Kwa hiyo tutakutana Bigo Live baadaye. Wale wa Bigo Live, wale ambao mna Bigo Live tutakutana Bigo Live baadaye kule. Ndivyo Bigo Live nitaingia ingia baadaye pale muda mchache alafu nitapumzika mpaka kesho. Kwa hiyo Bigo Live jamani. Kila mtu tuelekee uelekeo wa Nurvazi. Kila mtu kwa Nurvazi kule, nondo zikapigwe kule, mkasikilize nondo. Twendeni kwa Nurvazi kule mkasikilize nondo. Kesho mapema mkiona nimefungua live njoeni. Story ya kwanza nitakumbusha story ya kwanza, ya pili na ya pili ndo tarudia kesho kwa wingi. Story ya pili kesho ndo tarudia kwa wingi. Kwa hiyo twendeni wote kwa Nurvazi. Kesho hii story ya nani aliyokufa ya marehemu aliyokotwa kichwa amekatwa kichwa, yule marehemu James, mjomba wake na nani, kesho nitaielezea kwa wale ambao mkuwepo, nitairudia sehemu ya kwanza alafu nitaelezea na stori ya pili. Kwa hiyo kesho usipokuwepo napo ni shauri yako. Kwa elini jamani, usiku mwema.
Constable Kenya